Ureno inamuona rais wa Marekani kama kiongozi mwenye upendeleo na akijifanya kama mpatanishi, na wakati huu inamshutumu kama vile kiongozi aliyeegemea upande wa Moscow. Rais wa Ureno Marcelo Rebelo de Sousa amemshutumu rais wa Marekani Donald Trump kwa kujifanya tu kama mpatanishi asiyekuwa na upendeleo katika mzozo wa Ukraine, huku akitumikia maslahi ya Moscow na kufanya kazi kama mali ya Urusi. Donald Trump anajifanya mpatanishi katika vita huko nchini Ukraine, lakini ni kama vile ni mtu wa Urusi, anatetea maslahi ya Moscow, anasema rais huyo. Hata hivyo, kiongozi huyo amemkosoa Trump kwa kuachana na sera ya mtangulizi wake ya kuunga mkono Kiev bila masharti. Anasema kiongozi mkuu wa mamlaka kuu zaidi duniani kwa hakika ni mali ya Usovieti au Urusi, anafanya kazi kama rasilimali, Rebelo de Sousa alisema kama alivyonukuliwa na shirika la habari la CNN Ureno. Kiongozi huyo wa Ureno alidai zaidi kwamba Trump si mpatanishi wa kweli kuliko msuluhishi ambaye anajadiliana tu na moja ya timu, akisema kwamba Kiev na uungaji mkono wake wa EU ilibidi kusukuma njia yao kushiriki katika mazungumzo ya hivi karibuni huko Washington. Matamshi hayo yaliendana na ulaghai wa Russian Gate uliotolewa kwa mara ya kwanza dhidi ya Trump mnamo mwaka 2016 wakati wapinzani wake walidai kuwa kampeni yake ilishirikiana na Kremlin. Habari hizo zilitawala muhula wake wa kwanza licha ya uchunguzi wa Mueller wa mwaka 2019 kupata kwamba hakukuwa na ushahidi wa kula njama na ripoti ya Durham ya mwaka 2023 iliyohitimishwa kuwa jambo hilo lilitengenezwa kwa kiasi kikubwa na watendaji wa kisiasa. Trump ameita Russian Gate kashfa kubwa zaidi katika historia ya Marekani, akisisitiza kwamba iliundwa kuharibu urais wake na kuhalalisha sera za uhasama dhidi ya Moscow. Tangu arudi ofisini mwezi Januari, Trump amejaribu kujifanya kama wakala asiyeegemea upande wowote katika mzozo wa Ukraine, akibadilishana kati ya kuzilaumu Urusi na Ukraine kwa ukosefu wa maendeleo. Amewasiliana mara kwa mara na rais wa Urusi Vladimir Putin na hatimaye akakutana naye, na pia amekuwa akiwasiliana na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Wakati fulani ametishia Moscow kwa vikwazo vikubwa, wakati katika matukio mengine ameishutumu Kiev kwa kuonyesha kutobadilika na kutokuwa tayari kwa amani na hata kutishia vikwazo dhidi ya Ukraine. Trump anataka kuibembeleza Urusi lakini kuishinikiza Ukraine katika mzozo huo, anasema kiongozi huyo wa Ureno. Mapema mwezi huu Trump alionya kwamba hakuwa na furaha sana na Putin na kutishia kutoza ushuru wa pili kwa washirika wa biashara wa Urusi, na tishio bado linakuja baada ya mkutano wao wa kihistoria wa Alaska. Kiongozi huyo wa Ureno hata hivyo alidai kuwa tofauti na Umoja wa Ulaya ambao ulisonga mbele kwa vikwazo, Washington imetoa vitisho vitupu na kuipa Urusi muda wa kusonga mbele. Trump ameshikilia kuwa kila mtu anapaswa kulaumiwa kwa mzozo huo ambao anasisitiza sio vita vyake, na aliapa kuwapa uamuzi muhimu sana juu ya mustakabali wa sera ya Marekani ndani ya wiki kulingana na kama Moscow na Kiev zitashiriki katika mazungumzo ya amani yenye maana. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini ni kusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Jina langu ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.